Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna huyu ibadhi ambaye amejitokeza na kuanza kushambulia vile vile katika kile tulichokizungumza kwamba maibadhi wanaotukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kumjibu ule wa mara wa kwanza yule aitwa Abu Tayyib, kwa hiyo kuna mzee mwingine amejitokeza wa kiibadhi anaitwa sijui aitwa nani, sijui Mazrui hadahu Allahu Taala. Na kusema kweli wameanza kujitokeza kwa wingi maibadhi tokea tumezungumza kadhia ya maswahaba kuwa wao wana baadhi ya itikadi ambazo zinakhalifiana na itikadi za watu wa Sunna, wameanza kujitokeza kwa wingi. Lakini alhamdulillah ni kwamba pamoja na wingi wao kujitokeza kushambulia, ila wenyewe wanakiri kwamba kuna baadhi ya maswahaba hawakubali, na wanaeleza wanasema kadhia ya kusema kuwa maswahaba wote ni waadilifu ili sisi hatukubaliani nalo.
Sasa msingi wa hawa watu wanaojiita wenye Ahlus Sunna wal Jamaa, yani Mawahabi, wanaposema kwamba ni baadhi ya watu kuna sahaba, msingi wake kitu gani? Kuna misingi. Hawa wao wanadai, na pengine hili pia linahusu wengine, nazungumza hapa kwa ujumla, kwamba masahaba wote ni waadilifu, kwa sababu ibadhi hatukuwa ni sahaba. Ibadhi kuna masahaba hawakubaliani nao katika baadhi ya matukio fulani, upo hapo, na wako wengine hawakubaliani nao kabisa, wana sababu zao, na wako wengine hawakubaliani nao kabisa, wana sababu zao, na wako wengine hawakubaliani nao kabisa, wana sababu zao. Na ukitaka mimi nitakwambia moja moja, lakini kwa leo tutakwenda kwanza tunaona katika hii misingi yenyewe.
Na moja katika misingi ya watu wa Sunna ni kuamini kuwa masahaba wote ni waadilifu. Masahaba wote ni waadilifu, hakuna sahaba ambaye si mwadilifu. Sasa msingi huu, yani katika misingi ya watu wa Sunna ni kuamini hivyo, kuamini kwamba masahaba wote ni waadilifu. Msingi huu maibadhi hawakubaliani nao. Huyu ibadhi asema huu msingi wetu hauna dalili wala hauna ijmai wala hatukutanguliwa na yoyote katika msingi huo.
Msingi wenu ni kwamba masahaba wote ni waadilifu. Mimi nikuulizeni hii kauli yenu kwamba masahaba wote kwanza ni waadilifu, mumeipata wapi? Je, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kasema? Je, kuna hadithi ya Mtume sahihi Mtume kasema hivyo? Je, wale masahaba wenyewe walikubaliana juu ya hilo? Sasa nyinyi mnamfuata nani? Nyinyi mnasema salafi ni salafi gani? Salafi wenu ni nani? Mtangulizi wenu katika hiyo itikadi hiyo kwamba masahaba wote ni waadilifu, mtangulizi wenu ni nani?
Sasa biidhnillahi katika majlisi hii nitazungumzia, kwa sababu kazungumza vitu vingi, na sisi katika kila majalis tutakuwa tunagusa nukta moja baada ya nyingine, hatutakusanya maudhui nyingi katika kikao kimoja. Tukisema uadilifu tutakusudia nini? Mwanachuoni Al-Khatibu Al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Kifaya ukurasa wa 80 anasema Al-Khatibu Al-Baghdadi, tukisema uadilifu au tukisema mtu ni mwadilifu tukusudia nini? Anasema al-adlu huwa man urifa biadai faraidhihi. Tukisema mtu mwadilifu ni yule aliyejulikanwa kwa kutekeleza faradhi zake, waluzumi ma umira bihi, lakini pia akawa analazimikiana na kile alichoamrishwa, watawaqi, lakini pia akawa anajitenga manuhi anhu, na kile alichokatazwa, watajannubil fawahishi lmusqita, lakini pia akawa anajiepusha na yale madhambi yenye kumvunjia heshima yake.
Na kumporomosha katika daraja yake. Tukisema Ibn al-Khatib al-Baghdadi asema, tukisema mtu mwadilifu ni yule aliyejulikana kwamba huyu atekeleza faradhi za Mola, lakini pia analazimikiana na kile alichoamrishwa na anajiepusha na mambo mabaya. Huyo twasema ni mtu mwadilifu. Sasa je, kwa taarifu hii maswahaba ni waadilifu si waadilifu? Ibn Hajari rahimahullahu taala katika kitabu chake Nuzhatun Nadhari sharhu ya Nukhbatul Fikari anasema almuradu biladli, tunaposema mtu mwadilifu, man lahu malaka, ni yule alikuwa na uwezo, tahmiluhu, uwezo ambao unambeba yeye, ala mulazamati taqwa, kulazimikiana na uchamungu, walmurua, na utu. Walmuradu bitaqwa, na makusudio ya uchamungu, ijtinabu al-a'mali sayyi'a, ni kujiepusha na yale mambo mabaya, min shirkin, kama vile shirki au fiski au bid'a. Huyo ni mwadilifu. Vile vile al-Imamu al-Buwaiti, Imamu ni mwanafunzi wa al-Imamu Shafi'i, anapokea kwa shekhe wake, na haya na riwaya hii ameitaja al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu al-Kifaya ukurasa wa 79. Al-Imamu al-Buwaiti ananukuu nukuu ya Imam Shafi, la a'lamu ahadan, sijui kama kuna mtu u'tiya ta'ata Allahi, aliyepewa utiifu kwa Mola, hatta lam yukhlitha bima'siya, yukhlitha bima'siya illa Yahya ibn Zakaria, illa Yahya ibn Zakaria, isipokuwa Yahya ibn Zakaria. Sasa Imam Shafi asema sijui kama kuna mtu ni mcha Mungu sana halafu akakosa makosa, na sijui kama kuna mtu ni muovu sana akakosa japo wema, huyo mtu hayupo. Wa idha kana al-aghlabu al-ma'siyah, Imam Shafi asema ikiwa sasa sehemu kubwa ya huyu mtu ni maasi, fahuwa al-majruh, twasema mtu huyo amejeruhiwa. Wa idha kana al-aghlabu at-ta'a fahuwa al-mu'addal, lakini ikiwa sehemu kubwa ya maisha yake ni utiifu, twasema mtu huyo ni mwadilifu. Imam Shafi asema ikiwa sehemu kubwa ya maisha yake ni kheri, mtu huyo ni mwadilifu. Ikiwa sehemu kubwa ya maisha yake ni shari, kila siku ni mlevi tu, mlevi tu ndio maisha yake, mtu wa hovyo, haswali, mpaka amejulikanwa hivyo, basi mtu huyu twasema si mwadilifu. Lakini ikiwa sehemu kubwa ya maisha yake ni mtu wa kheri, ya swali, ya hija, afanya hiki, katoa sadaka na soma dini na nini, sehemu kubwa ya maisha yake ni kheri, twasema mtu huyu ni mwadilifu, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na makosa. Imam Shafi asema mtu huyo hayupo. Sasa maswahaba ni wa Mtume, nyinyi mnaofuatilia na kusikiliza hizi majalis, maswahaba wa Mtume ni waadilifu au si waadilifu? Alimamu Sanaani rahmatullahi alayhi katika kitabu Thamaratu Nadhari, faladlu man itma'anna alqalbu ila khabarihi, mtu mwadilifu ni yule ambaye habari yake anapoieleza huwa tuna utulivu, tunamwamini. Wasakanati nafsu ila ma rawahu, na nafsi ikatulizana katika kile alichokipokea. Twasema mtu huyu Alimamu Sanani asema mtu huyu ni mwadilifu, kile alichokipokea hatuna mashaka nacho. Hivi kuna mtu katika Waislamu yuko na shaka na kile walichokipokea maswahaba? Yupo? Hayupo. Unaanzaje kusema maswahaba si waadilifu? Kuna mambo mengi ameyataja, sio mbona kuna wengine walikuwa wanalewa. Hayo tutakuja kuyataja katika majilisi ifuatayo insha Allah. Sasa kadhia ya pili ni hapa aliposema msingi huu wa kuamini kuwa maswahaba wote ni waadilifu ni msingi hauna dalili, ni msingi hauna ijmai, ni msingi haujatanguliwa na mtu yoyote kabla yetu.
Msingi wenu ni kwamba masahaba wote ni waadilifu. Mimi nikuulizeni hii kauli yenu kwamba masahaba wote kwanza ni waadilifu, mumeipata wapi? Je, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu kasema? Je, kuna hadithi ya Mtume sahihi Mtume kasema hivyo? Je, wale masahaba wenyewe walikubaliana juu hilo? Sasa nyinyi mnamfuata nani? Nyinyi mnasema salafi ni salafi gani? Salafi wenu ni nani? Mtangulizi wenu katika hiyo itikadi hiyo kwa masahaba wote ni waadilifu, mtangulizi wenu ni nani? Anasema hivyo.
Hawa ni watu walikuja propaganda za baadaye, wafuasi wa Muawiya walikuja baadaye tena, zikapigwa debe na Ibn Taymiyyah na wengine itikadi hizo.
Sasa haya pia tuweza kusema ni hoja tu ambazo hazina mashiko. Ni hoja ambazo tunasema zitakufa tu kifo cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu dalili ndani ya Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo na zimejaa kwa wingi, mustafidha, na anaweza kuzipinga tu mtu ambaye sio alim, mtu ambaye ni jahili. Mwanachuoni Imamu al-Jauzi katika kitabu Talbisu Ibilisi anasema katika mlango wa fitna za Ibilisi, anasema katika fitna kubwa sana anazozitumia Ibilisi kwa mtu ni kumpa ujinga, yaani ikawa kuna vitu wewe huvijui, ima sasa yawezekana huvijui kwa maana hukuvisoma, au tatajahal, ukawa unajitia ujinga tu lakini wavijua. Uadilifu wa maswahaba umetajwa katika Qur'ani, lakini vile vile umetajwa katika hadithi na wanawachuoni wametunukulia ijmai katika hilo. Tukianza uadilifu wa maswahaba katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya nyingi nyingi tu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, walladhina hajaru, na wale waliohama, wajahadu, wakapigana, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, ulaika, hao, yarjuna rahmatallahi, wamefanya hivyo wakitaraji rehma za Mola wao. Suratul Baqara. Aya hii inathibitisha wazi kabisa kwamba maswahaba kumbe wakati wanahama ilikuwa wanatarajia rehma za Mola, kwa sababu suala la kutarajia ni suala la moyo. Yaani mtu akiwa anafanya amal hujui nini anachokitarajia, kwa sababu ni suala la moyo. Na Mtume alisema attaqwa hahuna, ucha Mungu unakuwa hapa, ndio asli hapa katika moyo. Sasa Mola anawatakasa maswahaba, anasema kwamba hawa wamefanya hizi amal wakiwa wanatarajia rehma za Mola wao. Manake kumbe ilikuwa hawafanyi kwa riaa, ilikuwa hawafanyi kwa kujionyesha waonekane kwamba wamehama, wamemfuata Mtume. Walikuwa wanayafanya hayo kwa ajili ya Mola. Sasa tutajie wewe ibadhi kwenye Qur'ani, wapi Mola ameusifu Uislamu wako? Tutajie wapi Mola amesifu imani yako? Hivi ndugu zangu, ikiwa mtu aliyesifiwa na Mola kwamba mtu huyu kweli anafanya ibada, anamtarajia Mola wake, hivi mtu huyu ni wa kufananishwa na nani hapa? Kwa hiyo tuzinduke, tuzinduke. Qur'ani ipo wazi sana. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Qur'ani ni nyepesi sana, iko wazi, kwa sababu lengo Allah subhanahu wa ta'ala sema liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, ili watu wazingatie kitabu cha Mola. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuntum khaira umma, hakika nyinyi masahaba mmekuwa ni umma bora, kwa sababu wao ndio wa kwanza wamekuwa ni umma bora. Sasa mtu akishakuwa bora, maanake ni mwadilifu, ni mtu anayetekeleza yale yote aliyoamrishwa na nani? Na Mola subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad taba Allahu, katika suratu Tauba, laqad taba Allahu ala nabii, hakika Allah amempokelea toba mtume wake, wal muhajirina, na wale muhajirina, wal ansari. Na tukisema muhajirina hapa kina Muawiya wamo, kina Ali wamo, kina Uthmani wamo, maana hao maswahaba wote kwa kina maibadhi hawakubaliki. Sasa Allah athibitisha hilo, asema laqad taba Allahu ala nabii. Kwanza Allah amempokelea toba mtume wake, wal muhajirina, na wale muhajirina, wal answari, na wale answari, walladhina tabauhu, na wale waliomfuata, fi saati al-usra, katika nyakati ngumu, ambao ni maswahaba Walladhina tabau, na wale wengine ambao pia walimfuata Mtume fi saati al-usra, vita za Tabuki, fathu Makka, vita ya Hunaini, zote hizo Allah sema hawa wote Allah amewapokelea toba. Hivi ingekuwa ni wewe, Mola anateremsha aya anasema umesamehewa, ungejisikiaje? Sasa Mola hapa anathibitisha wazi kwamba maswahaba amewasamehe. Na nini maana ya msamaha? Msamaha hauji ila baada ya kuonekana mtu yuko na makosa, ila baada ya kuonekana mtu ana makosa ndio maana kuna msamaha. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithul qudusi, asi hadithul qudusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau lam tudhnibu, ingekuwa nyinyi hamfanyi dhambi, la dhahaba Allahu bikum, basi Allah angekuondosheni. Hadithi unaweza hata ukaipata katika kitabu Riyadhus Salihin katika mlango wa mwisho, babu listighfar. Mtume asema ingekuwa nyinyi hamfanyi dhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angekuondosheni. Wala jaa biqaumin, kisha angewaleta watu yudhnibuna, wanaofanya dhambi, thumma yastaghfiruna, kisha wakaomba msamaha. Kwa hiyo msamaha unakuja baada ya watu kufanya makosa. Vile vile katika Suratul Fath, Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad radhiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah subhanahu wa ta'ala asema laqad radhiya Allahu, hakika Allah amewaridhia. Laqad radhiya Allahu 'anil mu'minina. Aya hii kusema kweli hata sisi haituhusu kabisa, haitugusi. Yani hii imeteremka bidhati kwa maswahaba. Allah sema laqad radhiyallahu 'anil mu'minina, hakika Allah amewaridhia wale waumini. Mtume anapewa taarifa, idh yubayi'unaka tahta shajara, maswahaba ambao walikupa bai'a chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, na Mola alijua yaliyokuwa katika nyoyo zao. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu juu yao. Allah amewaridhia. Hivi jamani, ikiwa mtu ni muovu, Mola anaweza kumridhia? Hizi dalili mbona ziko wazi? Watu wajitia pamba tu katika masikio, lakini dalili ziko wazi. Allah anathibitisha hakika Mola amewaridhia wale waumini waliokupa bai'a Sulhul Hudaybiyah pale chini ya mti. Allah amewaridhia kwa sababu alijua yaliyokuwa katika nyoyo zao. Na ndio kuna hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mola haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mola anachoangalia ni nyoyo zenu na matendo yenu. Ndio Mola anaangalia vitu hivi. Sasa Mola aliwaridhia maswahaba kwa sababu alijua usafi wa nyoyo zao. Kimatendo mtu aweza kukosea, lakini Mola alijua usafi wa nyoyo zao. Ndio maana akamwambia Mtume, Mola amewaridhia hao. Na riwaya zilizokuwa katika Bukhari na Muslim, masahaba hao walikuwa ni kiasi cha watu 1400, baadhi ya riwaya 500, watu 1500 waliokuwemo katika Sulhul Hudaybiyah. Wote Allah amewaridhia wale masahaba. Yani wao maibadhi hawa, yani Mola akikuridhia kuna nini tena? Ndio maana katika ile dua ya kunuti kuna maneno pale tunasema wala yaizu man adaita wala yadhillu man walaita, hawezi kupata utukufu yule uliyemfanya kwamba ni adui, na hawezi akapata udhalili yule uliyemfanya kwamba ni kipenzi. Masahaba Allah aliwachagua kwamba ni vipenzi vyake, wala hakuna mtu wa kulipinga hilo, litabakia hivyo, na watakaokuja na shubha zao wallahi zitajibika tu. Sayalamuna ghadan manil kadhabul ashir, tajulikana tu kwamba mwongo ni nani. Lakini hata ukiangalia wale watu wa Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah, waambie hawa watu wa Badri, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakalo, mimi nimewasamehe. Watu wa Badri wamepewa ofa hiyo na Mola. Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi katika kitabu chake Al-Fawaid, mwanzoni kabisa pale, anasema Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Mola alipowaambia maswahaba wa Badri wafanye watakalo, maana yake Mola alishajua kuwa hawa watakufa wakiwa ni Waislamu, wala hakuna atakayeritadi. Hizi zote ni fadhila walipewa nani? Maswahaba. Tutajieni katika waliokuja baada ya maswahaba, nani alipewa ofa hiyo? Hawa ni watu Mola alijua hawa watu walipata tabu kwa sababu ya hii dini. Yaani leo mtu ambaye hajamuona Mtume, hajaishi na Mtume, hajashiriki vita hata moja, anakuja anamtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fedheha na ni fedheha kwa umma huu. Kwa hiyo Mola aliwaridhia masahaba tokea kitambo sana. Kwa hiyo nyinyi maibadhi, hata kama kuna masahaba nyinyi hamtowakubali, nyinyi ndio mmepotoka, sio sahaba amepotoka. Ramatni bidai hawansallat, yani mtu akafanya tukio halafu anakutuhumu wewe. Halafu maibadhi wakasahau tarehe yao mbaya walioifanya katika umma huu, baadaye wanakuja kuwageuzia kibao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, dalili za kuthibitisha kwamba masahaba walikuwa ni waadilifu, dalili ziko nyingi, tena ziko nyingi ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema mwanachuoni Ibn Abdul Barri katika kitabu Al-Isti'ab juzu ya kwanza ukurasa wa kwanza, asema thabatat adalatu jami'ihim bithanai llahi azza wa jalla wa thanai rasulihi alayhi salatu wassalam. Ibn Abdul Barri asema uadilifu wa masahaba umethibiti kutoka kwa Allah mwenyewe na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala a'dalu mimman irtadahu Allahu lisuhbati nabiyihi, wala hakuna uadilifu uliokuwa bora zaidi na hakuna mtu mwadilifu zaidi kama yule aliyeridhiwa na Mola asuhubiane na mtume wake. Kwa sababu kama ni wanafiki, wanafiki mbona walikuwa wanajulikana? Mpaka Hudhaifa ibn al-Yamani alikuwa na risala maalum ya majina ya munafikina. Sasa mtakuja kutujibu, je, Muawiya katika yale majina ya munafikina alikuwemo? Hayo tutakuja kuyazungumza inshallah katika majalisi zijazo. Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika kitabu As-Sawa'iq juzu ya pili ukurasa 605 anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina, anasema katika aya hii saraha ta'ala biridhahu an ulaika, hapa Allah ameweka wazi kabisa kuwa amewaridhia hao masahaba. Wahum alfun wa nahwu 400, na walikuwa ni watu 1400. Kwa hiyo Allah mwenyewe ameweka wazi kuwa jamani, hawa mimi nimewaridhia, mwenye pepo yake, mwenye viumbe vyake, mwenye dunia yake, anasema hao maswahaba mimi nimewaridhia. Sitaki kusikia kelele. Wewe ni nani sasa wakuja kulipinga? Sasa tukisema kuwa ibadhi wamepotoka, Waislamu muwe mnaelewa, hao wamekubali wenyewe, kwa sababu ilikuwa muda mwingine labda tukinukuu katika vitabu inawezekana mtu akasema inawezekana wanapotosha tu, lakini wenyewe kwa vinywa vyao wakathibitisha. Washahida shahidun min ahliha, yeye mwenyewe huyu mzee kasema kwamba sisi kuna baadhi ya maswahaba hatuwakubali. Qur'ani haijavua, Qur'ani imesema maswahaba wote Mola amewaridhia. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Subhanallah, Allah anawasifia masahaba, anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mola, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa naye, manake masahaba hao, ashiddau ala al-kuffari, kwanza wana nguvu mno, ni wakali mno kwa makafiri, Ruhamau bainahum, wanahurumiana baina. Tarahum rukaan, utawaona masahaba wamerukuu, sujadan, wamesujudu, yabtaghuna, wakiwa wanatafuta. Kwa nini wanasujudu? Mola anaeleza mwenyewe, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Wanasujudu, wanaswali kwa sababu wanatafuta radhi za Mola na fadhila zake. Simahum fi wujuhihim min athari sujudi, utaona katika mapaji yao, katika nyuso zao kuna alama za kusujudu, min athari sujudi, mpaka mwisho. Mola anawasifia masahaba, waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum, Allah amewaahidi hawa masahaba wote, waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaahidi msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Ni kina nani hao? Sahabatu Rasulillah. Kwa hiyo tunapozungumza masahaba tunazungumza msingi katika dini. Ndio maana katika misingi ya watu wa sunna ni kuamini kuwa masahaba wote ni waadilifu. Imam Ibn Salah mwenye kitabu Muqaddimatu Ibn Salah anasema katika ukurasa wa 397, asema innal ummata mujmi'atun ala ta'dili jamii sahaba. Ibn Salahi anasema umma wote, yani umma wa Kiislamu umekubaliana kuwa masahaba wote ni waadilifu. Qala al-Qurtubi, anasema al-Imam al-Qurtubi, as-sahabatu kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu. Awliyaullahi ta'ala, ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Asfiyauhu, ni watu wake safi, amewachagua hawa, ni asfia, ni watu safi kabisa hawa, ni watu bora. Wa huwa madhhabu ahli sunna, na hii ndio njia ya watu wa sunna, anasema al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake juzuu ya 16 ukurasa 292. Al-Imam an-Nawawi katika kitabu At-Taqrib wa At-Taysir asema as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Pia maneno haya ameyarudia na kuyataja pia katika kitabu Riyadhus Salihin, anasema masahaba wote ni waadilifu. Kwa hiyo akija mtu akisema hapana, masahaba wote si waadilifu, tuambie tupe hoja za kusema kwamba masahaba si waadilifu.
والآن أهجو الأشعري وحزبه وأذيع ما كتموا من البهتان. يا معشر المتكلمين عدوتم عدوان أهل السبت في الحيتان، كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. يتكالبان على الحرام وأهله فعل الكلاب بجيفة اللحمان.